Tukio moja la kushangaza ni ile la kupiga mipira nje, uliipiga mara tatu. Ile ni nini?
Unajua mpira ni psychology. Naweza nikatoka hata huko nimepaka masizi usoni nikaingia uwanjani, mtu mwingine akatafsiri tofauti na imani yake jinsi ilivyo, lakini kumbe ni vikorongwezo tu vya kwenye mpira kuvutia mpira siku hiyo uwe vipi.
Lile inakuwaga nini? Unafanyaga maandalizi kabla au inakuwaje?
Amna, mimi nipo kwenye mpira muda mrefu, kwa vitu vingine vinakuja tu kwa kuzusha. Kwa sasa hapa ngoja nicheze na saikolojia yao, nione saikolojia yao dakika 2-3 za mwanzo ziko vipi.
Okay.
Na kweli ndipo tulipowaini kwa kuangalia saikolojia yao, kumbe saikolojia yao wanawaza kwenye vitu kama hivi, wanawaza tofauti na vile. Kwa hiyo ndio maana yule alipoanzisha tu mpira akapiga nje, na wakanirushia mimi mpira nikapiga tena nje. Kwa sababu kama tumetoa mpira nje, kama alikuwa na imani nzuri, basi angechukua mpira angemrushia mchezaji wao, tunaendelea kucheza. Lakini sasa katika dakika za mwanzoni kwanza nataka kucheza na timu kama hizo, na enda kwanza kwa kwenye saikolojia yao, saikolojia yao iko kwenye nini? Mchezo ulikuwa mzuri na wa kuvutia. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo ulikuwa mzuri na wa kuvutia. Yeah.
Unafikiri Simba mliwawini wapi?
Simba siku zote kwanza sisi tunaingia kwa kuwaheshimu. Yaani siku zote tunapoingia kucheza na Simba, kitu cha kwanza tunaenda kuwaheshimu. Lakini nafikiri wao wanaingia kwa kutudharau. Unaona? Kwa utofauti wake ndio ulipo hapo. Sisi tuingia kwa kuheshimu kwa Simba ni timu tunaijua jinsi timu ilivyo. Na sio siri, ili liko wazi kwa timu Simba wako vizuri katika kila idara.
Mchezo bora ambao umecheza dhidi ya leo na umeweza kuokoa nafasi nyingi za kufunga. Mchezo umeuonaje kwa ujumla? Na ilikuwaje ukaweza kufanya save za namna hii? Na nini ambacho ulikisoma kwa washambuliaji wa Simba?
Kwanza ngoja nimshukuru Mungu kumaliza salama. Hilo ni moja. Jambo la pili, Simba ni timu bora kwa sasa Afrika. Ukija kucheza na Simba lazima ujiandae kucheza na Simba. Na mimi nijiandae kucheza na Simba, ndio maana nikaja kuona bwana.
Ulifanya maandalizi gani kama unavyosema ulikuja kucheza na Simba ukajiandaa kucheza na Simba?
Maandalizi hayakuwa kwa ajili ya mechi ya Simba tu. Kama unafuatilia vizuri, ni na misimu miwili ndio goli la kwanza kufungwa na Simba leo. Kwa hiyo haikuwa kwa ajili ya leo tu. Nimefanya, lakini leo nilikuwa bora zaidi. Na sikustahili kufungwa. Sema mpira ni mchezo wa makosa, tumekosea, tumesawazisha goli.
Nini ambacho ulijifunza kupitia washambuliaji wa Simba na ukasema wanacho makini?
Washambuliaji wa Simba wengi wako bora kwa sasa. Muda wowote wanaweza kushuti. Unapokuwa golini unatakiwa uwe makini, umakini wako uongezeke zaidi na zaidi. Na leo nilikuwa makini kabisa na nimeweza kufanikiwa.